Okay. Hello, hello, beautiful people. Welcome to Brian Nyandikaah. Leo sina mengi ya kusema, ningetaka ndugu zangu hapa wazungumze kwa leo kwa sababu unajua kuna mambo ambayo yametufinya pahali, but I think they help us here tujue cha kufanya, si ndio? So bro, I'm on your side.
Okay. Kwanza ahlan wa sahlan, mara hapa ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai.
Yeah.
Vile mkuu ashasema pale, hii ni siku nyingine ambapo kama kawaida mnajua tumeweza kumpoteza mzazi wetu mmoja ambayo imekuwa ni pigo kubwa katika hii familia, na tungependa kwa moyo wenu mkunjufu uweze kuwa nasi na tuombee ili tuwe na tusiweze kutetereka kwa namna yote ile. Kwa hivyo kama kawaida leo tungependa kunyenyekea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kipaji alichotupa cha mama mzazi ambaye ashatutoka, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kabla ya hapo tutaomba, after that wenzangu watazungumza kidogo na watatupa mwelekeo kitachokuwa kimefuata.
I think Jeff kwanza take us to the prayers kwanza, then we proceed.
Okay.
Yeah.
Haya basi. Tuamini na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako asubuhi ya leo. Tumesema ni shukrani za dhati kwa kipaji cha uhai na vile vile kutupa afya njema kwa kila namna. Tunakushukuru kwa hayo mapenzi yako. Tutakuomba, tumuombea mama yetu ambaye ameweza kututoka kwa saizi. Tuomba roho yako kwa saizi uweze kuiweka mahali pema peponi, na wakati wa machozi tukuomba ututie nguvu na vile vile tusiwe tumechechemea ama kutetereka kwa namna yoyote. Naomba machache katika jina la Yesu Kristu aliye mwombezi wetu.
Now bro, Team Strong family, kitu ya kwanza ni let's pay our respect to our mother. So let's keep silence in 1 minute. Okay. Na tutaanza na kutoa rambirambi, si ndio? To our family. So Team Strong family, tunaanza na condolences to our family kwanza. But first nitasoma Ecclesiastes, I think 7 verse 3. I think in a quote like, a foolish person is a person who thinks about happiness. A clever person should think about death. Bro, nairada hiyo. Ni mtu mjinga afikiriaye furaha, but mtu mwerevu anafikiria kifo. So I think it entails like on earth, ama hii maisha umepewa unaifanyia nini? Because happiness is part of life. But there's two things, kuna life and death, and both ni natural. So I think our mother ameplay her part well, making Team Strong family penye tuko pia. So ni great condolences kwa familia, marafiki and everybody, because she was our role model pia. So I think ile kitu Team Strong mnaweza fanya kutoka kwa maombi. But as we move on, maze, keep the players, let's play ile part imeremain, because I think for her amemaliza the journey and maybe ndo ameanza the everlasting life. And now is our part tuchukue place ameachia to higher heights. So for us ni maombi tu, that's the most important thing for now.
Okay.
Nami unajua there is nothing painful kama kupoteza mzazi ambaye haswa ni wa kike. Nauma sana, unajua mzazi wa kike ni muhimu zaidi. Wazazi wote ni muhimu, lakini wa kike, wakati unapoteza mzazi wa kike ni kama umepoteza kila kitu. Juu yeye mwenyewe ndiye alikubeba pale tumboni, anajua shida zako, akakulea vizuri kwa kila namna. Hata uwe mwizi au uwe kitu fulani uwawe, baba anaweza sema basi yaliyokukuta yashakukuta, manake hatujali, lakini mama mzazi atakuwa na wewe kila namna. Na hilo kwa upande wangu, lakini lazima wanasema kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa hata kidogo. Kwa hivyo nasema kwamba as the Bible also says that kila kiumbe kilicho hai, hakuna yeyote aliye hai by accident. Mwenyezi Mungu ndiye anajua wakati wa kukuleta katika hii dunia na vile vile wakati wa kuchukua. Kwa hivyo hatuwezi kuilaumu kazi ya Mwenyezi Mungu. Tu kwa upande wa kibinadamu unapata kwamba inauma zaidi. Lakini la muhimu zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuambia familia kwamba kila kitu kina wakati wake. Vile Ecclesiastes inasema pale, kuna wakati wa kuzaliwa, kwa kukua, wakati wa kupanda, wakati hata wa kufa, na ukifika huwezi ukakwepa. Kwa hivyo kwa upande wa familia nasema ni pole za dhati, na vile vile jamaa na marafiki na ndugu na wale watu wote ambao wamejumuika nasi kwa namna moja ama nyingine. La muhimu zaidi ni kuombea familia ama kutuombea kwa pamoja, ili angalau watu waishi kwamba unajua kuna ile tunachokuita kwamba wakati mtu amekufa, there is three types of support. Kuna ile ya emotional support, then spiritual, then financial support. So hivi vyote vikiandamana kwa pamoja utapata kwamba hata umeweza kufariji familia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kwa saizi, hata saizi maneno yanatutoka, lakini inabidi. Sijui kama mkuu na kitu.
Mi nilikuwa nataka kuambia, we were not supposed to maybe even post. Unanipata? Ndio maana lazima tungeanza na haya kwanza, kwa sababu ye mwenyewe akaturuhusu kwanza sasa hivi tu post, alafu tutajua venye itakuwa hapo mbeleni. So guys, kenye tunaomba tu yeah, prayers. Hiyo peke yake inatosha. So without much ado, let's get back to our daily activity. Tuone venye itakuwa. So thank you and thank you so much for the support you're giving us, and we always be together. So kaa we ni mgeni pia na kaa we ni team strong, kimbia huko kwa jini Claytonia, fanya ile kitu. Nenda huko chini, finya kitufe, like, share na vile vile mwachie ma comments zake huko. Na kuna juu itakuwa njia moja ya kumfariji na kumsupport, na itamtia nguvu na mambo itakuwa shwari. So thank you and I'll see you. Hello, hello beautiful people. Welcome back to Brian Nyandikaah. Mambo ni mengi.
Masaa ni machache msee.
Yeah, so welcome back here. Na kawaida before tuanze, mnajuanga tukaa wewe ni mgeni ama umetupata leo, enda hapo chini, kitufe bonyeza, like, share na vile vile don't forget to leave your comment. So guys, before niende mbali, leo tuko na makubwa tunafaa kuambia, but wacha hao jamaa wako hapa, jamaa wa Kiswahili na mzee wa Loliondo wajiintroduce, alafu tuendelee. Acha nianzie na Loliondo.
Bro, Loliondo ni mbali msee.
Ni hapa tu.
Hapa tu. Ushaifika?
Niliendanga huko once.
Once. Utasema chini unaenda kutafuta msee.
Nitakwenda sana.
Anyway, wanangu, asalamu alaikum. Karibu kwenye Nyandika Show, the most amazing show. Bonyeza hiyo kitu msee. Tunafaa kwenda 30K.
Yeah, 30.
Sijui mbona tumedelay by that.
Ndio nashangaa mazi.
Anyway, hope Team Strong mko fiti, Team Gulf, Team Kenya, Team Africa, Team USA, Team Abroad yote yote mazee.
Team Worldwide.
Salamu kwenu. Acha tupee anaitwa Mzee wa Kiswahili ama mkurugenzi mkuu, mwandishi
Mzee wa Kiswahili. Mwandishi wa maneno.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwa mara nyingine tungependa kuwasalimia Na kusema kwamba waje Mwenyezi Mungu awazidishie kwa kila namna. Vile wenzangu washazungumza hapa, hakuwa washasema, sio? Kwa hivyo leo vile mkuu ashasema, leo tuna makubwa ambayo anakuja hapo kishenzi pale nje. Vile vile amesema wacha at least tufika hata 40 30 bwana. Ai, tokeni hapo bwana, tokeni hapo,
Da.
Mazee.
Mazi.
si ndivyo?
Tufike 50 basi.
Angalau tutashukuru walai. Ukweli ni kwamba kama si nyinyi hatungekuwa hapa. Tunawapenda sana na karibu basi kwenye hii kazi basi.
Asante. So guys, let me ask you a question before hata tuendelee, before hata niseme kenye ambacho kimetuleta hapa. Wewe
Yeah.
Abigail alikuja hapa, si ndio? Ule msichana alikuwa amekujia sister yake ama alikuwa amekuja kufanya nini hapa?
For me I think alikuwa anaongea ni parables, vitu zingine hazieleweki mazee. Like ati ameletewa mtoto na nani? With who? Ati anatafuta sister yake. Na anajua sister yake is that crazy girl mwenye hawaelewani wenyewe.
Hawaelewani wao wenyewe.
How?
So haiwezi toka anywhere akujie sister yake.
Ah, that's an impossible thing. Aje sasa? Mbona amfukuzi hizo siku zingine akuje kumtafuta hiyo siku?
Na mbona aletewe mtoto hiyo siku yenye washa?
Na yeye si Steve.
Mbona aletewe mtoto?
Mbona yeye si bibi ya Steve?
Mtu mwenye alikuwa amejua pahali mtoto anafaa kuleta peke yake ni Irene, si ndio?
Ni Irene. So yeye ndo angeleta mtoto.
Sasa
Mama Irene angejua aje?
Na mbona aje kutafuta ati atafute mama yake hapo?
ama
Sio?
Abigail hajaolewa na Steve.
Kenya alikujia hapa mimi najua ni either Irene ama mamake. Juu already wako na information.
Maybe kuna siri hataki, maybe kuna siri fulani ambayo hataki toke nje kwa saizi. Mtu hawezi kuja hapa, mbona akwenda polisi?
Swali ni hadi Irene angepelekea sister yake Steve mtoto basi juu anajua kina Steve.
Na hata huyo sister yake mwenye anasema amkujia, si sisi tulimfunga kamba tukasema tumleta
Ingekuwaje?
Ati tumleta hapa.
hapa.
Si anaelewa sister yake.
Sister yake alijileta mwenyewe, alikuwa anakuja kuthibitisha Irene amefanya nini? Ameombewa.
Ameombewa.
Unaona? So hatukumvuruta. Nashindwa mbona hiyo siku anakuja tu out of nowhere na amekuwa akimfungia nje.
Akuja kutafuta sister yake.
Ati amekujia sister yake, anataka kuenda na yeye nyumbani. Hapana.
But I think alikuwa amekuja either Irene ama mamake.
Ama hiyo ndio kitu iko.
Kuna siri kubwa hapo ambayo hiyo sio lengo kuu alilolijia hapo.
That's the only thing.
Hata vile nilikuwa namuona anaangalia angalia hapa, kuna vitu alikuwa anasoma.
Kuna vitu alikuwa na confirm.
Kuna vitu alikuwa ana confirm mingi.
Yeah. But I think pia ni kama wako somehow sharp on some things. Yeah. Tusi underrate mse. Abigail mwenyewe alijua aje huku.
Wow.
Vile siku tulikuja naye hatukuja naye huku. It was a different location.
Yeah.
Alijua aje huku.
Haya basi. Nyinyi mwenyewe Abigail unamjua kwa kiduchu tu. Kuna upande mwingine ambao hatumjui kwa uzuri, ama yeye anadhani hatumjui kwa uzuri. Vile alipopata hapa mahali tulipo, vile umesema ni kisungumkuti.
But for me, I think I know why alifanya aje akafika huku. Because I think they traced their mother and maybe ndio ilimsaidia kufika huku.
Sasa na mbona wakati tuliombea Irene niona ameshakuwa sawa, alitoka tu na kuenda.
Mazee, I think vitu aliambiwa mazee maybe zilimshtua.
No, we need to track that guy. Tunafaa kumtafuta, tukae chini na yeye, sijui kama ako sawa ama ni kama alikuwa mwenda wazimu kabisa akatoka akaenda.
You know mi nilishinda juu she walked away mazee. With no say.
Just like that.
Hatujui kama alikuwa poa ama hakukua.
Anyway guys, without much ado, let me just welcome, yeah, the most awaited.
Acha niende Mama Steve.
Sikuwa nataka hata useme.
Sasa ni Mama Steve ama ni Mama Abigail ama sijui.
Hata sikuwa nataka useme. Anyway, let's just endo mlete.
Acha niende nimlete mazee.
Acha tulete Mama Abigail for the first time on set. Tusikie kutoka kwake. You know things are getting hard and harder and hardest. So the only way you can do this ni kuleta mamake hapa, angalau pia yeye atuelezee tujue nini inaendelea. So guys, msiende mbali, wacha tumngoje amlete.
Abi, you can take a seat.
Sasa unaendelea aje?
Niko poa.
Najua umekuwa ukitusumbua hapa sana. But sasa leo nimeamua nikulete, ukiangalia kuna kamera huku na kuna mambo ambayo nataka kuyajua specifically kutoka kwako, mostly kutoka kwako. So I just don't know kama bado uko na shauku na sisi ama utakuwa ready tuongee. Sijui kama unataka tuongee ama bado tuendelee kusumbuana vile tumekuwa tukisumbuana hizi siku za hapa awali, si ndio?
Na nyinyi ni akina nani?
Sisi sitaki utujue na hata haina haja. Wewe jua sisi ni wokovu, tulikuokoa kutoka
Haina haja. Place ulikuwa.
wanasemanga tu tulikuokoa karibu, ulibakisha tu kidogo hivi wewe umalize.
Mashindano.
Unaona? So sisi kukukujia huko, tulikukujia huko tukusaidie. So na wewe ni unafaa kukubaliana na sisi, ukubali tuongee.
Tuongee, tusaidiane manze.
Tuongee, tusaidiane.
Yeah.
Kiutu uzima.
Kiutu uzima tu.
Manake kama hatungekutoa pale hata saa hizi tungekuwa tumekudhuru. Tungekuwa hata kama tungekuwa tumekudhuru kwa kila namna.
Tungekuwa na nia mbaya, tungekuwa tumemdhuru.
Tungekuwa tumekuumiza.
Yeah.
Sasa nitajuaje kama nyinyi ni watu wazuri, nitajuaje?
Sasa ushajua tumekuwa na wewe.
Ushajua tumekuwa na wewe, hakuna mtu amekuja kukuumiza, unapewa chakula, hakuna mtu anakusumbua.
Ushajua.
Kama ni kukoga amekoga,
Ama mmetuma mmenimaliza tafadhali.
Tukututa hapana, tulitumwa na nani?
Tumwa na nani? Utujui tungetumwa na nani?
Na mbona tukuje tukwambie specifically bwanako anataka kukuua? Kwani angetutuma tukue, tungekujia tu tukumalizia huko pale tulikupata.
Tukue tukumalize hiyo story.
iwe rahisi.
Unaona? Ingekuwa tu rahisi. So tumekuleta hapa kwa sababu tunataka pia safety yako na pia wewe ufungue utuambie, kwa sababu kuna mambo ambayo ni fiche na tungetaka kuyajua kutoka kwako.
Kwa ukweli mi nahofia sana. Vile niko hivi, vile nilitoka kwangu hata hakuna mwenye anajua penye niko. Lakini nyinyi mmenikuta na mmesema mnataka kuniokoa.
Sisi tunataka kukuokoa.
Sasa uko na mbona ulitoka kwako like na hutaki mtu ajue?
Mbona ulitoka kwako na mbona hata kuambia mtu pahali umeenda?
Kwa ukweli ningewaelezea kenye kilinitoa kwangu. Na hayo maneno yenye yalitoka kwangu ni magumu sana kwangu. Na ninahofia sana maishani mwangu.
Kwani ni mtoto wako?
Na vile mmesema nyinyi ni wokovu wangu, na nikiwaelezea na mjue mnaniokoa, lakini kuna vitu mbili nataka mnifanyie. Kama mnataka kuniokoa, niko na watoto wangu wawili. Vile nilitoroka niliwacha watoto wangu wawili. Na hao watoto wangu mkitaka kuniokoa, mtaniokoa na hao watoto wangu.
Watoto
Haina shida.
Si haina shida kukuokoa na watoto wako.
Haina shida kuokoa na watoto wako, lakini lazima tujue tunawaokoa kutoka nini.
Kwani tunaweza okoa tu bure hivyo?
Tunaweza ombea Mungu,
Lazima
wana shida gani?
unajua wokovu ni mingi.
wokovu ni mingi.
Wametekwa nyara, mtu ameenda
Wametekwa
Si
na wao
nyara.
wako kwao
ama si wako kwao? Ulitoka wewe, ukitoka nyumbani uliwacha wakiwa huko ama hawakuwa bado walikuwa wametoka?
ama walikuwa wameibiwa wamewekwa pahali?
Hapana. Vile nilitoroka watoto wangu niliwacha nyumbani.
Alafu sasa mbona shaka ni ya nini?
Uliwacha nyumbani.
Sasa basi wako sawa?
Si wako sawa.
Uliwacha na baba yao?
Kenye niliona ndio kilifanya mimi nitoroke. Kwa hivyo kutoroka kwangu kuna sababu.
Uliona?
Ndio nawaambia mkitaka kuniokoa mimi lazima muokoe na watoto wangu wawili.
Sasa mkuu, swali ni sasa, uliona kuna kitu iliingia kwa nyumba kikakufanya wewe ukatoroka pia,
Sasa surely. Uli
Ama kuna makosa ulifanya ukatoroka?
ama kuna makosa ulifanya ukatoroka?
Ama ni shida za ndoa tu za daily. Najua ndoa zina shida za hapa na pale maybe.
Sasa nitawaelezea. Na vile nitawaelezea na mkue pamoja nami. Niko na watoto wangu wawili. Na wakati niliolewa nimaliza miaka 18. Vile nilimaliza miaka 18, maisha yenye
Ulimaliza ama wewe ndio mwenyewe ulioa?
Ulimaliza ama ulikuwa na miaka 18?
Ama ulikuwa na miaka 18?
nilikuwa na miaka 18 mimi mwenyewe. Tukaishi na mzee wangu, maisha yenye tulikuwa tunaishi na mzee wangu ilikuwa ngumu. Maisha ya kuteseka. Lakini mimi nilipenda kuvumilia hayo maisha. Tukaendelea kusukuma maisha, tukasukuma maisha. Vile Mungu anapenda watu wake. Tulikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja akafanikiwa kwenda Dubai.
Akafanikiwa na Dubai.
Huyo wa Dubai mkubwa ama mdogo?
Ni mkubwa mgani?
Ni mdogo.
So uko na watoto wawili.
Mdogo.
Niko na watoto wawili.
Mdogo ndio
Mdogo ndio alifanikiwa.
Alifanikiwa kwenda Dubai.
na alikaa huko miaka ngapi?
Karibu Miezi 2 hivi.
Miezi 2 peke yake?
Ati miezi 2.
Mhm.
Vile alifika Dubai, huyu mtoto wangu akarudi.
Mhm. Mhm.
Vile alikuja, si unaona vile tulikuwa tunaishi maisha ya kumaskini.
Mhm.
Lakini vile alikuja, huyu mtoto wangu akatujengea nyumba, akatuweka maisha yakakuwa mazuri.
Mhm.
Vile maisha yetu iliendelea kukua mazuri, sasa wacha ifike wakati maisha yetu inaendelea vizuri na tumeona Mungu ametufunulia njia.
Mhm.
Ndio siku moja nikaamuka, ilikuwa kitu kama saa 11 hivi.
Mhm.
Vile tulikuwa tunalala chumba chenye tulikuwa tunalala na mzee wangu, kuamka nikapata yeye hakuna. Ndio nikajiuliza ameenda wapi?
Mhm.
Nani hakukuwa mtoto wako ama
Nikaamuka. Sio mtoto wangu, mzee wangu.
Mhm.
mzee wako?
Mhm.
Vile niliamuka nikafungua mlango. Kuna chumba chenye tulikuwa tunaweka wageni.
Mhm.
Aliniambia hii chumba ilikuwa ya wageni.
Mhm.
Sasa kuenda kufungua ile chumba, juu hiyo chumba, yani nilisikia ni kama vitu yenye nafanya ha.
Mhm.
Sasa nikaenda kufungua hivi, nikapata huyo mzee wangu manyoka zimemzunguka mpaka nikashangaa.
Mhm. Mhm.
Ati nini?
Manyoka zilikuwa nyingi nyingi sana tena.
Kwa sure uliona nyoka?
Ndio maana vile nilisiona hivi, mimi sikukawia.
Haikuwa ndoto.
Haikukuwa ndoto, hiyo ni kitu yenye nilionea na macho yangu.
Uko, mama ako sawa kweli?
Inaweza kuwa ni ndoto mazee.
Unajua?
Ngoja.
Uko, are you okay?
Sa,
Uko
Ati choo.
niko okay, hii ni kitu yenye niliangalia na macho yangu.
sawa?
Na vile kama ingekuwa ndoto, singeota saa 11 asubuhi.
Mhm.
Kama ingekuwa ndoto. Lakini hii ilikuwa saa 11 asubuhi. Na ikifika saa 11 kila mtu ameamka.
Ah, kuna okay, mimi kuna kitu nauliza.
Mhm.
Sasa swali ni ndio mara ya kwanza unampata na nyoka ama mnafuga nyoka?
Mhm.
Ama mmefuga nyoka kwa nyumba? Maybe mmefuga nyoka kama pet maybe.
Na zimemzunguka aje?
Hiyo kitu maneno ya kufuga nyoka, mimi sijui kama nyoka sinyafugwa.
Mhm.
Hapana. Na hiyo nyumba vile tuliiweka tunajua tu ni nyumba ya wageni. Si unaona vile mtoto alitoka alikuja akatujengea nyumba mpaka tukajenga nyumba ya wageni. Yenye wageni wakikuja wanaingia. Lakini hiyo nyumba Musa akaniambia yeye ndiye atakuwa na kifunguo peke yake. Lakini nikamwambia sawa. Sasa hiyo asubuhi yenye niliamka ndio nilikuja nikapata mzee wangu, na nilifungua tu pole pole nikapata ile nini yenye tumeweka amefungua, kufungua tu pole pole hivi nikapata mzee wangu amezungukwa na manyoka. Hiyo sio kitu ati naota, ninaongea tu
Ati mzee akakwambia ni anakaa na ufunguo peke yake.
peke yake.
Wewe hukuwahi jiuliza mbona ati mbona akae na ufunguo peke yake?
Hukuwahi jiuliza mbona akuwe na hiyo ufunguo peke yake?
Sasa mimi sikuenda kufikiria mbali ati mbona anakaa na ufunguo.
Mhm.
Juu ni mzee mwenye tumeishi na yeye kwa miaka hiyo 18 na nimemzoea.
Umetuambia miaka 18 ni yenye uliolewa.
Yenyewe mama confused.
Uliolewa ukiwa na miaka 18. Nikiangalia watoto wako huko wanakaa wakubwa.
Wanakaa wakubwa.
Sasa watoto kama wanakaa wakubwa, itakuja nini ilifanya mpaka nikwambia watoto wangu nilikuja nao ama tulizaa na yeye? Hiyo lazima mtaniuliza. Lakini mimi niliolewa na miaka 18.
Sasa hapana. Ati ulikuja na wao tena,
Noma, noma. Anyway, aliolewa akiwa, acha kusumbua maadhi akili.
Wa.
Aliolewa akiwa na miaka 18. Hizi mazoezi zingine wachana na hizo miaka 18 ni zake, enda anajua anahesabu aje miaka
Na akaishi miaka 18.
kwa hivyo ako 36.
18.
Haya, ni sawa.
But ni sawa, si tumekubali.
Sawa.
Basi swali ni after ulimpata na hizi manyoka, ukatoroka ama ukafanya nini?
Mhm.
Mimi nilimpata
Mbona huku faint? Unajua mtu mimi nikiweza pata
Kuna kitu kama hiyo ikihappen unaweza hata kufa hapo ama ufaint.
unaweza kufa hadi hapo ama ufaint.
Ama sasa uliona, ulichungulia ukaona.
Ah basi.
Unajua wakati unatafuta mtu na akukose, usikii kuna masauti mahali fulani, huwezi enda ukagonge mara moja pa, vile mimi ninavyojua kwa
Masauti wanasema ati wa.
Yeah.
saizi. Lazima utafute mahali, kama mlango ufungue polepole, you peep, ama wewe uliingia ndani pia, ilikuwaje?
hapana, mimi sikuingia ndani. Vile nilisikia vitu kipiga kelele hivyo, nilienda pole pole. Vile nilienda pole pole, ndio nikaenda nikachungulia hivi, nikaona mzee wangu vitu yenye anafanya nini anafanya. Lakini nyoka zilikuwa zimemzunguka.
Mhm.
Vile niliona tu nyoka zilikuwa zimemzunguka, sikungojea nikuje kumuuliza ama niende nimuulize hii ni nini.
Mhm.
Juu mimi wakati tunaenda kanisani huwa sisi tunaomba.
Mhm.
Wewe kwa hivyo ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Sasa ndio nakuuliza kitu moja before uendelee. So, mzee hakukuona.
Hakuniona.
Uko sure hakukuona? Mhm.
Sasa ndio maana nikasema hii vitu sijaiona.
Mhm.
Nikahofia sana. Ndio maana nikatoroka.
Mhm.
Mimi nilitoroka.
Na swali yangu ni moja.
Mhm.
Kwani mlikuwa na argument jana usiku ndo umkosa asubuhi? Juu maybe lazima angekuwa mkiamka mnamkanga pamoja.
Nini mbona akaamka peke yake? Ama time mnakuanga hajawahi mshamuona tena akiamka hiyo
Mbona akaamka peke yake?
Hii ndio mara ya kwanza.
masaa?
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuamka, lakini ikifika saa 11 kuna wakati yenye alikuwa anaamuka tena anarudi.
Okay.
Anaenda anarudi, lakini akikuja anakuja mapema. Lakini siku hiyo vile aliamka alikawia kurudi. Ndio nikashangaa nini huyu mzee alienda akapata nini? Ndio nikaenda nikatembea pole pole. Nilikuwa naenda hivi nikasikia vitu ikipiga kelele. Si unaona wakati alikuwa anaamuka mimi sikuwa namfuata. Sasa hayo masiku vile nilikuwa naenda enda enda, alikuwa anaenda, mimi ndio nikasema ngoja nifuate huyu mzee, leo amekawia sana. Nini inaendelea? Ndio nikaenda nikapata huyu mzee wangu. Kwa ukweli niliona vitu yenye sijaiona. Sasa vile niliona amezungukwa na manyoka, mimi niliogopa.
Kwani alikuwa anafanyia nini hizo nyoka?
Mimi sijui. Hata ukinionyesha mimi sijui.
But bro, Mkristo ni imani, angeomba, angeweka maombi baada ya kutoroka.
Ulimuuliza kama amezifuga hapo?
Ama maombi ndio yalimfungulia hiyo siku akajua roho alimuongoza.
Ungemuuliza kama amezifuga, si ndio? Haya
Hapana.
Kwa wote.
basi, wakati ulimuona ukashika ukatoroka.
Nikatoroka.
Mbona hukuenda uamshe watoto wako utoroke na wao?
Utoroke nao.
Nilihofia vile nilikuwa najua akinikuta vile nilimwangalia tu nilifikiria kwa roho yangu. Hata kama huyu mtu ako na uchawi ndani yake. Vile hii manyoka ni ya uchawi. Nikaangalia huyu mzee wangu, mimi nasikianga tu ati uchawi hata mtu akikuwa ng'amba anakuona. Si unaona? Sasa mimi nikafikiria nikaona huyu mzee vile nimetembea hivi ameniona. Mimi ndio nikatoroka.
So ukaacha watoto wako wakufe.
Nikaacha watoto hapo.
Ukaacha wakufe. Mbona hujawahi rudi?
Kwani wewe mama unaweza acha watoto wako?
Eh?
Unaacha aje watoto wako huko alafu utoroke shule?
Ngoja. Mbona hajawahi rudi?
Na mbona hajairudi?
Mbona hujawahi rudi wakujie?
Mimi naogopa kwa sababu hiyo vitu yenye niliona na vile kitu yenye naogopa sana, huyo mzee vile alikuja labda alipata mimi hakuna. Si alikuja akapata mimi hakuna. Sasa kenye inafanya mimi niogope sana ni ile mzee akunipata sana, sindwa kurudi nyumbani. Na nikikumbuka vitu.
So unahofia maybe alinijua.
Na ukipata
Sawa.
huyo mzee hajui, lakini sasa tukiangalia tukienda upate mzee hajui, tuongee na yeye, unaweza rudi.
Unaweza rudi?
Mimi sitarudi huko. Kitu yenye mlisema mimi mnataka kunisaidia. Huko siwezi rudi juu mimi nilichonea na macho yangu. Mimi kenye mtanisaidia kwa maisha yangu, mlisema nyinyi ni wokovu wangu. Mnisaidie mimi na wanangu wawili.
But madhe, I think Ukristo ni wokovu. Mbona isikuwe tusaidie bwanako aokoke, muendelee na ndoa yenu vizuri? Mbona ukubali ku give up haraka?
So wewe venye uko hivi unajua bwanako.
Hii miaka yote
Ngoja, wewe venye uko hivi unajua mamako ni bwanako ni mchawi.
Hii miaka yote ilienda west.
Mimi najua bwanangu ni mchawi.
Unamjua?
Juu nimejiona.
Venye ulio.
Vile nielewa sikukuwa najua. Vile tulikuwa tunaishi vizuri. Mimi sijaiona mambo hayo. Lakini vile mtoto wangu alienda Dubai vile niliwaambia, akarudi akatujengea nyumba. Sasa ndio nimeanza kuona tofauti ya huyu mzee. Ndio sasa tunaona wakati wote wenye tulikuwa tunaishi na maisha ngumu. Hakukuwa ananionyesha vitu. Lakini sasa tumefika wakati tumechengewa nyumba, tunakaa maisha mazuri, ndio nimepata hiyo vitu.
Sasa nikuulize, mi hata hiyo sio ambayo imetuleta hapa. Stori yako na bwanako hiyo tutaishughulikia kivyake.
Ni yako. Si tunasumbua hapa ni kitu moja.
Ni upande mwingine, lakini
Unajua mtu anaitwa Steve?
Steve ni mfanyikazi wetu.
So unamjua?
Namjua.
Saa hii Steve ako wapi?
Si nimwacha nyumbani?
Ulimuona ukimwacha ama ilikuwaje?
Steve sikukuwa namuacha nyumbani. Hata hiyo sikukuwa nawaelezea sana. Huyu mfanyakazi wetu alikuwa anatufanyia kazi. Vile mtoto wangu alitoka Dubai akakuja akatujengea nyumba. Sasa huyu mfanyakazi wangu na huyu msichana wangu wakaanza kupendana.
But hiyo
Sioni shida.
Msichana.
si dhambi.
Sasa msichana mkubwa ama mdogo?
Sasa kwetu mi vile kwangu mdogo. Vile walianza kupendana, sasa huyu msichana wangu alikuwa anasema anataka kuolewa na Steve. Ndio nikasema huyu mtoto wangu nimemsomeza. Nimefanya bidii ya kumsomeza. Mbona anapendana na huyu mtu mwenye anatufanyia kazi?
So wewe hutaki mtoto wako aolewe na maskini?
Aolewe.
So wewe
But ulikuwa maskini pia nyinyi.
Hapo kitambo wewe ukiwa
si ulikuwa maskini pia
Si ulikuwa
maskini,
wewe?
maskini, ulikuwa unataka nani awe mtoto wako?
mbona ulipenda ukaolewa na huyo jamaa maskini?
Hiyo
Si unaona vile mimi niliolewa na mtu maskini kama mimi.
so?
Lakini mtoto wangu mimi nataka aolewe na mtu mwenye amesoma.
Mtu tajiri kama yeye.
Nani amekwambia Steve hakusoma by the way?
Nani?
Nani amekuambia Steve hajasoma?
Kwani mtu akiwa maskini
Maybe hajapata kazi.
Sasa mtu mwenye nimeandika kazi,
hajaenda shule?
Pia anaweza enda
si
Sasa
Dubai.
hapana,
kama hajapata kazi yake,
atapata tu lakini asiwe msichana wangu.
Na nikuulize mama,
Okay, so hamkuwa mnaelewana na Steve.
Tukukuwa tunaelewana juu Steve alikuwa anataka kuniharibia mtoto.
we Ati mtoto ameenda mpaka Dubai over 18.
Mtu wako above 18, mtu ameenda mpaka Dubai.
Mtu mkubwa.
Hata ukiwa na miaka 30 kama mimi nakuita mtoto wangu.
Unajua mtoto ndiye anaolewa, sio wewe. Hata wewe wakati naenda anachagua mahali anaingia.
Naenda anachagua penye anataka kuishi. Yeah.
Sasa ama wewe wakati ulikuwa unaolewa ni mama yako alikuchagulia?
Kuna mtu alikuchagulia?
Tuseme ukweli wa mama. Mama yako alikwambia mimi nataka uolewe na ule mzee wako.
Na maskini mwenzako. So wewe ungeolewa na tajiri, mamaka angekataa.
Sasa angekataa juu hataki uolewe na
Wewe ni mataki uolewe na mtu mwenye mtoshani.
Ndio maana hata mimi vile niliolewa na maskini kama mimi.
kwa hivyo watu maskini
So ungeolewa na tajiri.
Singeolewa na tajiri.
watafutane.
Labda tajiri angeenda nitese.
Ungeolewa na tajiri. Enda kutest, so ulitafuta maskini mwenzako.
Maskini mwenzangu.
Okay.
Hivyo ndivyo ninavyofikiria.
Sasa hiyo ni sawa, hiyo ni yako. So Steve ako kwako. Ako kwako.
Nilimwacha kwangu.
Ulimwacha kwako. Haukutoka na yeye.
Hapana.
Hamkuwa mmemtishia mnataka kumfukuza.
Steve hatukumtishia.
Hamkumtishia. Haya.
Bro, hii ni noma. Sasa mbona mtoto wake basi
Sasa kenye nataka ni nataka kumpeleka, nimpeleke kwa mtoto wake, watoto wake.
atuonyeshe Steve, atupee Steve.
No, auelezee.
Eh?
Auelezee. Juu saa hii hata nikwambie ukweli. Mimi sitaki kukuficha. Watoto wako wanajua sana sana mdogo. Huyu mdogo anajua wewe ndio umefukuza bwanake.
Wewe ndio ulienda
Na tumemtafuta mpaka kwao hayuko. Kwa kina Steve tumeenda mpaka huko.
Mara anafikiria wako na yeye.
Hayuko. So saa hii unatafutwa na familia ya kina Steve na mtoto wako. Wanataka ulete
Wanahitaji Steve.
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 Mimi sikuenda na Steve.
Hatuko na Steve.
Mimi sikuenda na Steve.
Okay.
Nilitoroka mwenyewe.
Hiyo utawaelezea
Sijakataa. Hiyo utawaelezea. Si ni sawa?
Nielezee nani?
Utaelezea mtoto wako, uelezee na familia ya kina Steve.
na kina Steve.
Mtoto wangu.
Juu ni wewe wanataka.
Mtoto gani?
Huyo mdogo, huyo tajiri, huyo
Huyu tajiri ndio nitamuelezea.
Umuelezee bwanake, si wewe ulienda na yeye.
Bwanako ulimpeleka wapi? Hukuenda na yeye.
Juu ile siku, hiyo siku unasema ulitoroka, ndo the same same day Steve pia hajapatikana.
Lakini mimi siko ama Steve ako wapi? Tuseme ukweli.
Ama
Hiyo iishe vizuri.
Mimi sijui penye Steve wako.
ngoja, si wewe huko unataka uoane na mtoto wako?
Steve nilimwacha nyumbani.
Si wewe ndio huko unataka Steve uoane na mtoto wako?
Ni kama wewe ndio yeye ndiye
Mimi ndio nilikuwa nataka.
Wewe ndio ulikuwa unataka.
alimtorosha.
So mtoto wako anajua juu huko unataka, wewe ndio
Uliamka.
Wewe ndio ulichukua Steve.
ulifukuza Steve. Na sasa makosa ni hayuko paka kwao.
Hapana.
So anajua wewe pale ulikuwa na Steve.
Steve.
Wewe Brian cheki. Ndio huyu mama ameeleza, mimi nina uhakika mkubwa kwamba yeye aliamka asubuhi akamtorosha Steve juu
Mimi nina shauku
Wakaenda na yeye.
hataki mwanawe aolewe na maskini.
na kabisa
Hapana, hapana.
So kenye kilikutorosha kwako ni bwanako ama ulienda kutorokesha Steve?
Mimi nilitoroka kwa juu ya bwana wangu.
Juu ya bwanako. Sasa tutaenda umuelezee hivyo asikuwekee lawama.
Nielezee nani?
Uelezee mtoto wako, umwambie
mtoto wako.
Mimi sina Steve.
wewe una Steve. Ni sawa? Na pia familia yake ijue juu itaki kutoka kwako.
Na mseme.
Tena unataka nirudi huko kwa mzee wangu?
Si tunaenda na wewe.
Si
Si tunaenda na wewe.
Si tunaenda na wewe.
unahitaji watoto wako pia?
Tukupee na watoto wako pia.
Na pia tunataka bwana wako ajue ukweli, tunajua ako na manyoka. Tumuombee, tumuokoe.
Ama awaleta hapo nje, awaleta hapo nje awapatie
Muendelee na ndoa yenu.
Na tukimwacha hivyo uwe watoto wako utafanya aje?
chakula tuone itakuwaje.
Ama hutaki kurudi huko?
Kwa ukweli hapo ni ngumu.
Tunaenda na wewe na tutakurudisha.
Si ati ni tafadhali.
Sasa wewe si ulisema wewe ni Mkristo?
Si wewe ni Mkristo?
Wewe kwanza ndio utatuongoza kwa maombi, tuwe na imani tuelekee pale.
Imani unayo.
Ni sawa. Juu sasa mimi huyo mtoto anataka kujinyonga.
Sawa sasa.
Hiyo siku alienda akachukua dawa alikuwa anataka kukunywa. Kwa sababu aoni Steve. Na anajua ni wewe ulipeleka Steve.
Na nataka
Sasa angekuwa ameshakufa.
Tuende umuelezee hiyo story iishe. Ama unataka akufe?
Sasa angekuwa marehemu.
Sitaki mtoto wangu akufe.
Haya basi.
Hutaki akufe?
Sitaki mtoto wangu.
Basi tutaenda umuelezee. Ni sawa?
Sitaki mtoto wangu akufe.
So ladies and gentlemen, without much ado, wacha tutoke sasa hivi tuende kwa kina Abigail tujue cha kufanya.
kuna Abigail
I know guys mnajua kenye kinaendelea, but let's just play it low. Ndio ukweli utapatikana tu wenyewe wazi wazi. So kama kawaida guys, let me see you in a bit, not the same place, but again, si ndio?
kabisa.